Sasa kuelekea katika siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 4, siku ya mtoko wa Pasaka pale Mlimani City bwana. Siku ya jana tulifika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo tulikwenda kuwapokea waimbaji wakubwa sana wa muziki wa Injili kutokea nchini Kongo. Hapa namzungumzia Jose Nzita pamoja na Anita Musoki, ambao hao wote kwa pamoja bwana ni waimbaji ambao watakuwepo siku ya tarehe 9 pale Mlimani City. Lakini pia waimbaji hawa bwana wamepata nafasi ya kuwa kwenye albamu ya msanii Christina Shusho, albamu yake ya Hararati. So tumepiga nao story hapa na tulianza na ndugu yetu Jose Nzita kutokea kule nchini Kongo, akatuelezea yeye amejipangaje mtoko wa Pasaka siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 pale Mlimani City.
Mr. Jose, how are you?
Yeah, I'm fine.
Karibu sana Tanzania.
Merci.
How do you feel being Tanzania?
Hey, Tanzania is very good. Yeah, I like Tanzania. God bless Tanzania. I want to give Tanzania a gift.
Wow.
Many, many gifts to give Tanzania.
Wow, you have a lot of gifts for us.
Yeah. Yeah, waiting. I'm call everybody come. They come to see this Sunday.
Is this your first time to be in Tanzania?
My first time, yeah. It's my first time.
Okay.
I like Tanzania. Tanzania is good. Very good.
Okay. Welcome love.
Thanks, welcome.
Karibu sana, lakini pia tuko na
My sister.
yeah. Sawa.
Mama Senjela.
Okay.
Oh, yeah, manager. God bless you, manager.
Anafurahi zaidi kwa kuona Tanzania leo, anakuya kuona Tanzania, lakini anakuwa kufurahi pamoja na Watanzania, anakuwa kuimba pamoja na Watanzania, anakuwa kufurahi Pasaka pamoja na Watanzania.
Okay. Pengine labda kuna wimbo wowote ambao wameshiriki kwenye album ya mtumishi wa Mungu Christina Shusho?
Ndiyo, ana mwimbo ile ataimba na Watanzania watafurahi zaidi.
Okay. Sawa. Tunatamani kusikia kidogo kionjo chochote akiimba wimbo wote wa mtumishi wa Mungu Christina. Tusikie kidogo.
Unapowazulu wengine naomba unikumbuke, usinipite Baba. Unapowazulu wengine naomba unikumbuke, usinipite Yesu.
Amen, amen.
Unapowazulu wengine naomba unikumbuke.
Nice.
Lakini pia tukapiga story na mwimbaji Anita Musoki kujua naye pia amejipangaje kwa ajili ya mtoko wa Pasaka, akiwa pia naye ni miongoni mwa watu ambao wameshirikishwa kwenye albamu ya mtumishi wa Mungu Christina Shusho.
Nafurahi sana. Tanzania ni nchi ambayo tunapenda sana.
Okay.
Yani, nafurahi sana.
Okay.
Yeah.
Huyu ni mmoja kati ya wanamuziki wa gospel kutokea nchini Kongo. Pengine labda umepata nafasi ya kushiriki kwenye album ya mtumishi wa Mungu Christina Shusho?
Ndiyo, nimepata hiyo nafasi. Kuna nyimbo ambayo nimeimba na Mama Christina Shusho ambayo inasema Sanjola. Yeah.
Sa?
Sanjola.
Maana yake nini kwa Kiswahili?
Kutukuza.
Tukuza, tukuza Mungu.
Ndiyo.
Okay. Unawaambia nini Watanzania ambao wanasubiri sana kwa hamu siku ile ya tarehe 9 pale Mlimani City na tayari wameshanunua tiketi, wanatamani kukuona, wanatamani kumuona Christina Shusho, wanatamani kuona ile huduma ambayo mtakwenda kuiachia pale?
Mimi nawaambia kwamba nawakaribisha kwanza na wasiofu, watapata vitu vizuri sana, watabarikiwa kwa maana tutaimba, tutaburudika, tutafurahia siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Karibu sana, tunawapenda sana.
Okay, natamani nasikia hata kidogo kionjo cha wimbo wote wa Christina Shusho ambao unaupenda. Sio mbaya.
Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa.
Amina, barikiwe sana. Karibu sana Tanzania.
Amina. Aya, asante, nashukuru.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mwenyeji wao, yani mtumishi wa Mungu Christina Shusho, ambaye yeye pamoja na Rose Muhando watakuwa ni mamalkia siku hiyo pale tarehe 9 pale Mlimani City. Hebu tumsikie akiwazungumzia wageni wake kutokea nchini Kongo.
Sana, yani nasikia kufurahi. Nakushukuru sana.
Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu Christina, sasa hivi ni kama saa 7 usiku, lakini pengine tuli expect ungekuwa labda uko nyumbani umepumzika, unafanya maandalizi, lakini umejitoa umekuja hapa airport licha ya kuwa na watu ambao pengine wangeweza kuja hapa kuwapokea hawa. Hii kuna kitu inaonyesha, inatuambia Tuambia nini hii?
Hawa watu ni watu muhimu sana. Watu kwangu muhimu sana ambao yani huwezi kuachia mtu mwingine. Yani there's no way. Unajua kuna watu ambao ni sawa, yani anakuja rais wa Marekani alafu utume waziri mkuu na kwa yeye. Si umeshanielewa eh? Ndivyo walivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Ndivyo walivyo.
Mmejipangaje kwa pamoja kwa ajili ya siku hiyo sasa ya tarehe 9?
Hatuwezi kumaliza kila kitu hapa, yani watu wasubiri tu, yani wakae mkao wa burudani. Huyu jamani mashine haijapata kutokea, yani jamaa mashine, yani mimi mwenyewe akifika hivyo nafanya kujifunza. Yani kwangu sio tu kwamba ni mwimbaji, lakini ni nakuwa sana inspired na kazi zake. Mimi nakumbuka miaka mingi wakati mwingine kupo naangaliaga nyimbo zake, nataka uelewe, lakini unafurahia yani namna anavyofanya kazi. Na leo hii Mungu ametupatia nafasi kuwa naye pamoja. Kwa mara ya kwanza anakuja Tanzania. So kwangu mimi ninaona ni baraka, ni baraka ya Mwenyezi Mungu. So kwetu ni kwamba ni atatumika, ataimba, atafanya nini, lakini atatuinspire pia. Na nadhani tutakuwa na muda kumuuliza atuambie imekuwaje kuchukua miaka. Maana jamaa amekula chumvi, amefanya kazi miaka mingi, amekataa kuzeeka. Amekataa. So atakuwa nadhani na muda pia wa kutuambia amefanya nini mpaka kuweza kutumika kwa miaka hiyo yote. Sisi tunafanya kazi miaka 5, miaka 10 tumeisha. Sasa wenzetu miaka 20, 30, miaka mingapi? Kuna miaka mingapi sasa hivi kuimba?
Miaka 30.
Anaimba 30.
30 years.
Yes, 30.
30 years. Unaona? Sasa amefanya nini? Amewezaje? You see? So kwetu sisi atakuwa pia na namna na jinsi ya kutuinspire, na mimi nikaribishe waimbaji, watu wote ambao yani wana wito wasikilize kwa wengine waliotutangulia.
Soki alobi ezalaki ya bango ya lelo ya ngai. Simba moke, simbaka, simbaka. Soki libala ezalaki ya bango ya ngai. Ale simba moke, simbaka. Soki voyage ezalaki ya bango. Attention.
Yes, hii yote ni shamra shamra za kuelekea siku kubwa kabisa, siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 katika tamasha kubwa la Mtoko wa Pasaka ambalo litafanyika pale ndani ya Mlimani City. Kikubwa ni wewe usikose tu, hakikisha kwamba unanunua tiketi yako mapema ili kwa pamoja tukutane pale Mlimani City, tuje kumwimbia Yesu, tuje kumtukuza Yesu. Can you imagine tunakutana pale na mtumishi wa Mungu Christina Shusho? Can you imagine tunakutana pale na mtumishi wa Mungu Rose Muhando, Malkia Rose Muhando, na waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili watakuwepo pale. Sasa unakosa vipi? Karibu sana ndani ya Mlimani City, tuje tumsifu Mungu, tuje tumwabudu Mungu, tukumbuke siku ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu sana. Mimi naitwa Mchaga OG.